Kama ilivyo kwa watu wengi, tumekuwa tukiamini ya kuwa chakula ni moja ya kitu ambacho huleta uhakika kwa mtu kuishi, na iwapo kama mtu hatapata chakula kwa muda mrefu, basi ana uwezekano mkubwa wa kupoteza maisha. Katika soma soma zangu mtandaoni, nikakutana na kitu kilichonishangaza kiasi. Nilikutana na listi ya watu waliofanikiwa kuishi muda mrefu bila kula. Nikaona nisifahamu peke yangu, bali nikujuze na wewe pia. Na hapa nakuletea listi ya watu watano walioishi muda mrefu bila ya kula. James G. Scott kutoka nchini Australia inasemekana aliishi siku 43 bila ya kula. Akiwa mwanafunzi wa afya akiwa na miaka 22, alisafiri kutoka nchini Australia kwenda Nepal kufika katika milima ya Himalaya. Mwezi Disemba mwaka 1991, akiwa anakatiza kipande cha kilomita 4 cha mlima, alipotea baada ya hali ya hewa kubadilika. Baada ya siku 43, aliweza kuhimili kuishi katika barafu za milima hiyo kabla ya kuokolewa na kulazimika kumrudisha katika hali yake kwa siku nzima. Hata hivyo, alikuwa ni mwanakarate mwenye mkanda mweusi. Mtu mwingine aliyeingia katika listi hii ni David Blaine. Huyu ni mwanamazingaumbwe kutoka nchini Marekani ambaye alijifungia katika boksi la kuonyesha kwa siku 44 bila kula. Hii ilikuwa ni mwaka 2003. Alikuwa akinywa maji lita 4.5 kwa siku bila kula kwa siku zote 44. Liu Zeying au maarufu kama Brother Yun kutoka nchini China naye ameingia katika listi hii. Huyu ni mhubiri kutoka nchini China ambaye aligoma kujiunga na kanisa la China na kufungwa katika gereza lenye ulinzi mkali, ambapo akiwa gerezani humo alifunga kwa siku 75 usiku na mchana. Baadaye alifanikiwa kutoroka katika gereza hilo na kukimbilia nchini Ujerumani. Mtu mwingine aliyekaa muda mrefu bila kula ni Ram Bahadur Bomjon au wengi wakimfahamu kama Buddha Boy. Huyu anatajwa kukaa miezi 11 bila ya kula. Huyu alikaa chini ya mti kwa miezi yote hiyo, huku akiamua kujitafakari kwa maombi katika kuleta amani ya dunia. Watalii wengi wamekuwa wakitembelea eneo hilo alipokaa kijana huyo, ambapo baadaye Discovery Channel walipiga kambi eneo hilo kuona iwapo ni kweli alikuwa hali, na hakuna aliyethibitisha kuona akiwa anakula. Baada ya miezi 11 kuwa akitembelewa sana na watalii, Buddha Boy alitoweka baada ya kuona eneo hilo sio salama sana kwa tafakuri yake, kwani watu wengi walikuwa wakifika hapo. Na mtu anayetajwa kuishi muda mrefu zaidi ulimwenguni bila ya kula ni Prahlad Jani kutoka nchini India. Huyu inasemekana AMEISHI miaka 70 bila ya kula wala kunywa chochote. Ndiyo, miaka 70 bila kula wala kunywa chochote. Aliamua kukaa porini kwa maisha yake yote na huwa anarudi kila mwaka mara moja katika sikukuu ya Navaratri kusherehekea na familia yake. Hii ni sikukuu mojawapo kubwa ya mwaka ya Kihindi. Tangu alipokuwa na miaka 7, anasema alipata maono ya kutokula wala kunywa chochote, na tangu hapo hakuwahi kula wala kunywa chochote. Watu humuita mtu mtakatifu kutokana na aina ya maisha yake. Hakika hayo ni moja kati ya maajabu ya ulimwengu niliyoyaona, ya mtu kukaa muda mrefu bila kula. Labda na mimi niulize swali kama alilouliza rafiki yangu Fidkiu, hivi unaishi ili ule ama unakula ili uishi?